Nilikuwa tu ni mama wa nyumbani, nikawa nimependa kazi ya wanaume, yani kutoka tofauti na watu na wamama wengine. Nilikuwa mwaka 1989-90 nikawa mume wangu akawa ameenda New Zealand, kwa na mimi nikawa nimemfuata huko. Baada ya mwaka mmoja nikaenda 90, tukarudi 92. Baada ya kufika kule nilifanya kazi kwenye kampuni za mushroom na vegetable, kusafirisha, kuexport. Kwa hiyo nikaenda kusomea kwanza, ili kupata kazi lazima niwe dereva ili niweze kufanya shughuli zangu mwenyewe yani. Nikaenda chuo cha mafunzo ya udereva, nikamaliza, nikapata ajira, nikafanya kazi kwa miaka 2 nikiwa New Zealand. Baada ya hapo mwishoni mwa 92 tukarudi nyumbani. Nikawa tu mama najishughulisha na mamangu wa kilimo, ufugaji wa kuku. Kwa kweli baada ya hapo mambo yakawa sio mazuri sana. Kwa hiyo nikaenda kuajiriwa, nikaomba kazi kama driving ya kuendesha gari kwenye kampuni ya mtu binafsi, Baba Loaf, kama dereva na kuuza pia. Maana nilikuwa nauza, naendesha gari na kuuza mikate. Nikafanya kwa miaka 4. Mwaka 2006 nafasi za udereva zikatoka idara ya maji, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Moshi. Kwa bahati nzuri nilienda ku apply, nikaitwa kwenye interview, nikafanya, nikaajiriwa. Kuanzia 2006 mpaka 2017 ndo ajira yangu ikasitishwa hapo. Baada hapo nikaenda tena shule kuongeza ujuzi, nikaenda VETA tena kwa ajili ya kujua zaidi kuhusu sheria na alama za barabarani, ili kuwa mwangalifu kujua kila kitu kinavyotakiwa kama dereva anatakiwa aweje. Nikaenda VETA, nikasoma, nikaongeza, nikapata sikavu, nikaenda kujifunza, nikaenda kuendesha gari mabasi makubwa kutoka Temeke mpaka Masasi ambayo inapita Lindi huko Mtwara huko. Kwa muda wa mwezi mmoja, sikudumu sana kule. Nikarudi. Baada ya kurudi nikawa nimekuja hapa Goodmark. Nikaomba ajira na nikafanikiwa.
Wakati unaomba kazi kabisa ya udereva, yani lengo lako ilikuwa ni kwamba udereva tu wowote ule?
Ndio. Kwa hapa Goodmark ilikuwa kwa ajili ya kusafirisha watu waliotangulia mbele za haki, waliolala. Ndio.
Okay, kwa hiyo kazi yako ambayo pengine ulitamani kuifanya muda mrefu ni kwamba ulitamani kufanya kazi ya kusafirisha labda watu ambao tayari wameshafariki, ndio ulitamani ufanye siku moja kazi ya namna hiyo?
Nilitamani, ndio.
Kwa nini?
Yaani kwanza kufanya hii kazi ni kujitambua sana yani. Ni kitu kizito sana yani. Nikasema kwa nini yani? Kwa nini mbona watu wanaogopa? Yaani ilikuwa watu wakipita tu wakiona mwili au nini wanakuwa wanaogopa. Nikasema kwa nini? Kwa nini watu wanaogopa? Kama watu wananipenda mimi nikiwa hai, kwa nini nikiwa nimekufa watu waniogope mimi? Kwani nitakuwa na shida gani? Nikasema ngoja mimi kama mwanamama niende huko nifanye hiyo kazi, nione itakuwaje na nione kwamba ni kwa nini watu wanaogopa na kwa nini watu wanahofia hiyo kazi.
Hujawahi kuogopa kabisa tangu umeanza kazi?
Kweli sijawahi hata kukumbuka hata kuota.
Sasa wakati unasafirisha labda mwili wa mtu ambaye amefariki, labda unampeleka sehemu, hakuna hofu? Kwa sababu wakati mwingine kwenye gari kuna muda unakuwa mwenyewe
Hapana, lazima nitakuwa na wafiwa.
wafiwa, upati hofu eh?
Ndio. Hapana, sina hofu yoyote kwa kweli.
Hujawahi kuogopa?
Hapana.
Hujawahi kutana na jambo lolote ambalo labda ulishtuka? Yaani mambo yako ambayo kama mawili hivi ambayo umeshakutana nayo kakushtua ni yapi?
Mambo mawili, I mean, sio kunishtua, ni ile yani kuumia yani. Kwa sababu kuna ya kwanza mtoto wa miaka 20. Kwanza unapokutana swala na mtoto mdogo amefariki, mtoto mdogo kwa mtu yeyote lazima kitamuumiza. Huwa nikutana na watoto wadogo wamekufa, huwa naumia sana. Ila kuna hiyo moja ambayo nilitoka hapa kwenda KCMC kuchukua mwili kupeleka Tukuyu, Malawi kule mpakani Mbeya. Huyo mama alikuwa ni binti wake wa pekee. Alifariki. Kuendesha gari kutoka hapa kwa mtu anayelia, anayelalamika tu, anayehuzunika, kwa kweli ilinipa wakati mgumu sana. Na ingine ilikuwa ndo mara ya kwanza kwenda kuchukua mwili Kia. Umefika pale, unafika pale unaambiwa kuna mambo ya clearance, kuna agent, kuna nini. Kwa hiyo vile vyote nilivifanya, maana ilikuwa ndo mara ya kwanza Kuhakikisha kwamba ule mwili nimeupokea na nimeufikisha Machame hospitali.
Mara nyingi huwa unaposafiri unaweza ukatumia kama saa ngapi yani? Yani kusafiri barabarani, labda umetoka labda Moshi hapa, unatumia kama muda gani wakati mwingine?
Okay, kwa mfano safari ya kutoka Kilimanjaro mpaka Malawi niliondoka hapa Arusha saa 4 asubuhi, saa 9 ya siku ya Jumanne nikawa nimeshafika. Kwa hiyo haikufika kama masaa 12, 16 hivi 18 nikawa nimeshafika mpakani Tukuyu.
Na hausinzii barabarani?
Hapana, kwa kweli ndio.
Sasa watu ambao unawabeba, labda mtu mwingine anaweza kaona da ni mwanamke anatusafirisha, labda anaweza kaa na hofu kwamba labda sio jasiri. Hii hali unakutana nayo pia?
Kwa kweli, kwa bahati nzuri au bahati mbaya, mara ya kwanza kabisa watu wanakuwa na hamu ya kujua kwamba atafika, anaweza, itakuwaje. Hasa pale unapofika na wanafurahi, yani hutaamini tena kwamba ni wale waliofiwa wanakuwa wanafurahia kwa jinsi ninavyofanya nao kazi. Ndio.
Okay, kazi hii sasa hivi una muda gani tangu umeianza?
Nilikuja hapa mwaka jana mwezi wa 4. Ndio.
Na fedha hii ambayo unaipata hapa labda pengine inakusaidia kwenye masuala gani?
Kujikimu kimaisha kwa kweli, yani japo unajua ndio hivyo, lakini sasa ufenyeje? Kwa jinsi nilivyo, unabana ukijitambua, ukiangalia ni mama, una watoto wawili, ni mama ambao unatakiwa una majukumu, unapambana, ukishajitambua hata ukipata shilingi 100 ukaipangilia utasogea mahali.
Umeolewa pia?
Ndio, na mama mwenye watoto wawili wa kiume.
Watoto wangapi? Mume wako anaonaje labda wakati unapofanya hii kazi? Hajawahi kuambia uachane nao au labda alishakushauri kwamba hii kazi haifai kuifanya?
Kwa kweli nilipokuja kwenye hii kampuni, yani kila mtu aliogopa. Akasema haiwezekani, nikamwambia inabidi nifanye hivyo. Natakiwa nitoke tena tofauti zaidi. Kwa sababu idara ya maji nimeendesha miaka 11. Kila mtu alikuwa anatamani, kila mtu alikuwa na hamu nifanye. Yani wanataka tu endelee kuniona. Sasa nilipokuja tena huku, kila mtu yani watu wana, yani yeye mwenyewe yani watu wananiangalia wananishangaa kwanza kwamba anawezaje? Amepataje ujasiri? Kwa nini ameamua kufanya hivyo? Yeah.
Na kazi hii ya udereva umeifanya kwa muda gani? Yaani mpaka sasa hivi yani una muda gani? Yaani tangu umeanza kujua gari na umeanza shughuli zako na muda gani?
Toka mwaka 1990 mpaka sasa hivi ndio
90. Kama miaka 20 na ngapi?
28, 27.
27 hivi.
Yeah.
Umri wa mtu kabisa.
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Kitu gani ambacho labda pengine unacho ambacho unatamani labda mtu siku moja labda ungeweza ukamwambia labda cha ujasiri labda kwa mwanamke mwenzako?
Yaani nachoweza kuwaambia, yani kuwashauri. Mwanamke kama mwanamke, mwanamke ujue ndo amebeba dunia. Mwanamke ndo kila kitu. Kitu anapofanya mwanamke kinaonekana amefanya. Japo watu wengi sana hawaoni kwamba mwanamke anaweza kufanya kitu kama yeye na kikakubalika. Lakini mimi ninachokiamini kwa imani nilionayo mimi, mwanamke anayejitambua, anayejielewa, akisimama kama mwanamke ataeleweka na kitakubalika tu. Kwa hiyo nawaambia wanawake wenzangu wasiogope kufanya chochote, wasihofu kwamba labda Grace anaendesha gari ni mtu wa namna gani. Yaani wamuone Grace ni mama wa kawaida, ni mtu yule yule siku zote wanaekaa, wanapiga story, wanasaidiana, wanapeana mawazo na ushauri. Kwa hiyo wamama, naomba tuwe kipaumbele kwa kuonyesha mifano, tusiseme tu kwamba wanaume ndio wanatakiwa wafanye. Wanaume ndio wanatakiwa wafanye hivyo. Lakini sisi kwa upande wangu mimi mpaka wanaume wanaogopa, yaani kwa wanaume sasa nikaa nao wanapiga story wanaogopa. Wanasema ni mwanamke wa namna gani wewe? Kwa hiyo yani naomba wamama wasirudi nyuma.
Kwa hiyo pia wanaume labda wanaweza kukupiku, kuna vitu wanaviweza au viwezi.
Ndio, maana lazima kuna siku moja nilienda Arusha, nilienda Mwanga kusema, akasema da wanaume tumeingiliwa. Sasa hivi wanaume hatuna cha kufanya tena yani. Ndio.
Kwa hiyo ni mzaliwa wa wapi kabisa?
Manyara, Babati.
Babati Manyara.
Ndio.
Okay. Sawa. Okay, kama ulivyoona ni exclusive ambayo tumeipata kutoka kwa Mama Grace Mcha ambaye anafanya shughuli zake za kuendesha maisha kwa kuendesha magari ya kusafirisha watu ambao tayari wameshatangulia mbele za haki. Nimezungumza naye mambo mengi sana, ametueleza jinsi ambavyo alipata kazi na nini, pamoja na vitu vingine kibao ambavyo amevizungumza.